Hii hapa ni taarifa kutoka Haki Kwanza Advocates ambapo wanasema taarifa kwa umma. Mchoraji wa katuni maarufu nchini Tanzania na kimataifa ambaye pia ni mbunifu na mtangazaji wa vipindi vya radio na televisheni vyenye mvuto mkubwa kwa jamii, Bwana Ali Masudi Nyomwa anayejulikana zaidi kwa jina la Masudi Kipanya KP amefungua mashtaka Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam dhidi ya Bwana Burton Mwemba Mwijaku anayemtuhumu kumkashifu, kumshushia hadhi na heshima yake kupitia maandishi kwenye mitandao ya kijamii. Mahakama Kuu imepokea na kuisajili kesi hiyo tarehe 5 Agosti mwaka 2024 ikiwa ni petition namba 18911 ya 2024 ambayo amepangiwa Mheshimiwa Judge David Ngunyale atakayesikiliza kuanzia tarehe 3 Septemba mwaka 2024, ambapo mdaiwa au mlalamikiwa Bwana Burton Mwijaku ameshapelekewa wito wa kuitwa mahakamani, ni summons of file written statement of defense, na kutakiwa kuwasilisha maelezo ya utetezi ndani ya siku 21 tangu alipopokea huo wito au summons. Bwana Masudi Kipanya amemshtaki Bwana Burton Mwijaku kwa kumkashifu kwa maandishi mnamo tarehe 4 Juni mwaka 2024 kupitia ukurasa wake wa Facebook wenye utambulisho namba hizo na kwenye akaunti yake ya Instagram aliyoandika maneno ya uongo yenye nia ovu na kumfedhehesha, yakiwemo kwamba yeye KP anafanya biashara haramu inayoharibu maisha ya vijana wengi nchini. Aidha, Bwana Masudi Kipanya anaeleza katika hati yake ya mashtaka kwamba Bwana Burton Mwijaku aliandika kwenye akaunti za mitandao tajwa kwamba yeye KP huwazodoa na kuwadhalilisha viongozi wa nchi na serikali, hususan marais kwa kuhongwa. Bwana Masudi Kipanya amesema maneno hayo ni ya uongo na yenye nia ovu yaliyochapishwa mtandaoni na kusomwa na watu wengi ndani ya jamii ya Tanzania na duniani kote, yametafsiri kwamba yeye KP sio mtu mwenye tabia nzuri na kupewa heshima yoyote, kwani hafai, anajihusisha na biashara haramu kama dawa za kulevya au nyara za serikali au magendo. Hivyo kipato chake kinatokana na biashara hiyo haramu na sio uchoraji katuni, utangazaji, ubunifu, ubalozi wa masuala ya jamii, ukurugenzi wa bodi za taasisi mbalimbali kitaifa na kimataifa. Bwana Masudi Kipanya kupitia mawakili wake wa kampuni yenye wanasheria wazoefu wa masuala ya habari na haki za binadamu, Haki Kwanza Advocates, amechambua katika vipengele 15 akifafanua maana ya maandishi ya Bwana Burton Mwijaku kwa tafsiri ya watu wa kawaida ndani ya jamii kwamba yeye KP anaonekana ni mla rushwa, jambazi, tapeli, laghai, asiyeaminika, chanzo cha vijana walioharibiwa maisha yao, na kwamba hapaswi kuhusishwa katika masuala yoyote ya kijamii ikiwemo kupewa fursa na kufanya kazi na taasisi za serikali ambazo amekuwa akijihusisha nazo hasa katika elimu na malezi ya vijana mashuleni na mitaani. Kutokana na maandishi ya kashfa ya maneno ya uongo Bwana Burton Mwijaku aliyenukuliwa pia kukiri kufanya hivyo mbele ya vyombo vya habari mnamo tarehe 13 Juni mwaka 2024 alipoomba radhi bila kuchukua hatua ya dhati ya kumsafisha kimaandishi Bwana Masudi Kipanya, imemwathiri kiajira, kibiashara, kimahusiano ndani ya jamii ya Tanzania, kuanzia kwenye familia yake, kisaikolojia na kumshushia hadhi na heshima aliyoijenga kwa jasho na damu kwa zaidi ya miaka 35. Bwana Masudi Kipanya anaiomba mahakama imwamuru Bwana Burton Mwijaku nafuu 12, ikiwa ni pamoja na kumwamuru Bwana Burton Mwijaku amlipe fidia ya madhara halisia, specific damages, atakayothibitisha kwa ushahidi mahakamani kutokana na kashfa hiyo ya shilingi milioni 500 na fidia ya madhara ya jumla, general damages, yatakayopimwa na kuridhiwa na mahakama kwa mamlaka yake ya shilingi bilioni 5. KP ameomba pia malipo ya kiadhabu kwa mdaiwa, yani punitive damages, na kwamba malipo ya fidia ya madhara halisia yaambatane na riba ya asilimia 31 tangu kashfa ilipotolewa, yani tarehe 4 Juni mwaka 2024 hadi utekelezaji wa hukumu utakapokamilika. Aidha, mdai Bwana Masudi Kipanya anaiomba mahakama katika hukumu yake itamke kwamba maneno yaliyoandikwa na kusambazwa na Bwana Burton Mwijaku yalikuwa ni ya uongo, yenye nia ovu na kuharibu hadhi na heshima yake. Mahakama imwamuru Bwana Mwijaku kuomba radhi bila masharti yoyote na kuondoa mitandaoni maneno ya kashfa yaliyoandikwa na kusambazwa. Mahakama itamke na kumwamuru mdaiwa Bwana Burton Mwijaku, mawakala wake, wasaidizi wake na mtu mwingine yoyote aliye katika mamlaka yake Kutosambaza maneno hayo ya uongo na kashfa dhidi ya mdai Bwana Masudi Kipanya, ambaye ameomba pia kulipwa gharama ya kesi ikiwemo ya kuajiri mawakili na nafuu nyingine ambazo mahakama itaona ni haki na zinafaa apewe. Imesainiwa na Alois A. Komba Jr. LLB Hans SC ESQ, wakili kiongozi. Mtazamo wako ni upi? Niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.